Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkurugenzi wa Mashtaka DPP Biswalo Mganga amekabidhi mali zenye thamani ya shilingi bilioni 1.197 zilizotaifishwa kwa amri ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha baada ya wakili Median Mwale kukutwa na hatia ya makosa ya utakatishaji fedha. Amesema mali zinazopatikana kwa njia isiyo halali ni lazima zitaifishwe ili kuwakatisha tamaa watu wengine kujipatia mali kwa njia zisizo halali.
Aliomba mahakama ikasema na hii nyumba itaifishwe kuwa mali ya serikali. Tusingeweza kumwachia, tungemwachia ina maana angeendelea kunufaika na huo uhalifu aliofanya. Ananufaika yeye na watoto wake na familia yake. Sasa ingeonekana kama uhalifu unalipa gerezani na hizi tuchukue. Hao tuchukue mali zetu warudi walivyokuwa mwanzo.
Ameongeza kuwa jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Moses Mzuna ametoa uamuzi wa mali hizo kutaifishwa na utekelezaji wake kufanyika kuanzia Mei 4, 2019.
Mahakama ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2019 ambapo Jaji Mzuna wa Mahakama Kuu Arusha alitaifisha mali za Mr. Mwale au wakili Mwale zenye thamani ya bilioni 1,197,000,000. Mali hizo ni yapo magari, kuna Land Rover Discovery, kuna gari Cadillac Escalade, kuna BMW, kuna BMW nyingine tena, kuna Toyota Land Cruiser, kuna Range Rover, kuna nyumba iliyopo nyumba namba iliyopo kwenye plot namba 22 Ilkulei, alafu kuna nyumba iliyo kwenye plot 261 block C Njiro, pamoja na shamba hili la ambalo ni kama ekari 10.6. Zote hizi kuzijumlisha ndio inaleta bilioni 1,197,000,000. Hizo ndo mali ambazo zimetaifishwa. Hazina, Wizara ya Fedha, ambaye sasa kwa mujibu wa sheria mali zinapotaifishwa zinakuwa chini mali ya serikali, lakini msimamizi wake ni katibu mkuu wa hazina, na ndio maana tuna mtu wa hazina.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mali za serikali ya Hazina Benezeti Luta amesema uamuzi wa matumizi ya mali hizo utatolewa baada ya serikali kuona ni mali zipi zinafaa kutumika au kudaiwa.
Mali hizi baada ya kukabidhiwa na kutoka kwa DPP, sasa zinawekwa chini ya uangalizi wa Wizara ya Fedha na matumizi yake yatapangwa kama serikali itakavyoona inafaa. Kama kuna ambazo zitakuwa zinaonekana zinafaa kwa matumizi ya serikali, zinaweza kugawiwa katika taasisi zenye uhitaji huo. Kama zitaonekana kwamba mali hizo hazifai kwa matumizi ya serikali, zitatengenezewa taratibu za kuziondosha kama kwa mnada au vinginevyo, na haya yote yatajulikana kwa wananchi kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari au hata kutolewa kwenye gazeti la serikali, kutolewa tamko.
Subscribe MCL Digital.